Watu wa pale juu TICTS wamekataa kutoa namba ya operation. Nimekuja hapa wamezuia hapo. Bwana, gari imeshafika mpaka ndani. Askari wametusaidia mpaka hapo ndani tumefika. Naomba nigongee folio niingize magari.
Sawa, sasa sikiliza, listen to me.
Wamekataa.
Nisikilize. Magari ma container ngapi ambayo bado yako hapa?
Kontena 6 bado ziko hapa ndani.
Sita. Ziko wapi? Ndani.
Ziko ndani.
Nataka zitoke zile.
Mimi nipatie tu, nipatie namba, mimi nafanya hiyo kazi haraka, wala haina shida.
Basi.
Tuna fast track, nipe container number.
Kontena namba.
Mpaka RC aje hapa ndio yatoke.
Nakupa kontena namba, nakupa na magari, naomba yaingie geti namba 8 tuweze kuingia kwa urahisi.
Wewe sikiliza, wewe niombe mimi, usimtolea maagizo haya. Wewe umeshindwa. Ungeomba ungefanya hivyo tangu mwanzo.
Mimi nilikuwa naomba mkuu niweze
Kwanza na nyie mko inefficient. Lazima niambie ukweli wenu. Nyie mna tatizo. Na hiyo kampuni yenu nayo ni shida. Kila saa mnamkimbilia RC, kila saa mnamkimbilia RC. Ni kazi yangu mimi kwa kuwatolea nyinyi makontena. Nyinyi hamwezi kuniambia mnashindwa kabisa ku access management ya TICTS. Haiwezekani. Kwamba nyinyi ni kampuni ambayo ina uzoefu, kazi yenu ni kuomba walinzi tu namba, mnafanyaje kazi kama hamna hata namba ya watendaji wa TICTS? Nyinyi mnawazuia hawa, nyinyi naye mna tatizo. Mnafanya kitu kimoja kimoja, mnamaliza alafu ndio mnaambiwa nendeni TBS. Ni nyie badala ya kuwa mnafanya huku mnashughulikia, mnaenda TBS kwa wakati mmoja. Mna uzoefu wa miaka mingapi kwenye hii kazi mnaofanya clearing?
zaidi ya miaka 10.
Basi mna tatizo.
Tupe kontena zetu sita tumalize kesi.
Nyinyi ni tatizo na nyie naye ni tatizo. Improve business process zenu. Lakini vile vile mjue priorities. Kunapokuwa kuna masuala ya umuhimu, msiyachukulie kama masuala mengine. Haya, ujenzi wa Mbezi Stand ile ina maagizo ya mkuu wa nchi.